Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inawezekana ukuwa na haya maarifa, lakini Roho Mtakatifu jinsi alivyo mzuri, tumekuwa na mfululizo wa masomo haya ili tupate akili, ili tupate elimu, ili tupate ufahamu, kwa sababu umeishi katika maisha yasiyo yako kwa muda wote, ya kunyanyasika na kuteseka. Lakini asubuhi ya leo na mchana huu tunakataa hayo maisha, tunataka Bwana atufikishe kwenye baraka zetu kule kwenye nchi ijayo maziwa na asali, huko nako tufike ile Kanaani ya mbinguni. Na Bwana akuvushe, na Bwana akuvushe, na Bwana akuvushe. Jamani, tuvuke, mwamini Mungu. Tuna Mungu ambaye kwake yote yanawezekana, hata ya kwako, hata ya kwako, hata ya kwako yanawezekana. Yanawezekana. Na mambo mengine huwezi kuyapokea mpaka uamini, na mambo mengine hayawezi kukuacha mpaka uyachukie, na mambo mengine unaona hayatakusaidia. Usiridhike. Ukiridhika na hali yako unapigika, unateseka, unasema yote maisha. Mimi nasema hapana, mengine sio maisha. Mimi nasema hapana, mengine hayafai. Kama Mungu kusudi lake tufike Kanaani, kwa nini kuzunguka jangwani miaka yote? Kwa nini unazunguka mlima Seiri miaka yote? Wewe umeridhika tu kwa sababu umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, ni bora kabisa, na hilo ni zuri kabisa, na ni la msingi kabisa, lakini huo sio mwisho wa baraka zako katika ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana Yohana anaomba, anasema, mpenzi Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama na roho yako ifanikiwavyo. Na wewe pia ndio Gayo wa leo, nasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama na roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe, ustawi kama mtende, usitawi kama mtende, biashara zako zisitawi, maisha yako yastawi, familia yako isitawi, watoto wako wastawi, wafanye vizuri darasani, wewe ustawi na afya yako isitawi. Nasema na afya yako ikasitawi, biashara zako, ujasiriamali wako ukasitawi. Jamani, haleluya!